Na mtazamaji, kwenye ziara yake ya siku 5 katika mkoa wa Pwani aliyoanza Alhamisi, Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Kwale ambapo ameshiriki hafla ya pamoja ya maombi eneo la Msambweni. Viongozi mbalimbali wa upande wa serikali na wale wa upinzani kutoka kaunti za Pwani, Marsabit, Nairobi na kwingineko, wakiwemo baadhi ya mawaziri, magavana na wabunge walioandamana naye wakipongeza juhudi zake za kuboresha ugatuzi na taifa kwa ujumla, huku viongozi wa Pwani wakiahidi kuendelea kufanya kazi na serikali yake. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza eneo hilo walionekana kukashifu hatua za upinzani.
Tuko na mpango mzima maalum ya kuhakikisha ya kwamba sekta ya blue economy, hiyo uchumi samawati, tunaipanua ili ichangie uchumi wa Kenya na uchumi wa sehemu hii ya Pwani. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba blue economy saa hizi inachangia karibu bilioni 15. Tunataka ndani ya miaka 3 blue economy ichangie bilioni 100 katika GDP ya taifa letu la Kenya. Tutafanya bidii ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Leo nasimama mbele yenu kwamba tulikuwa na matatizo mengi, kwanza na uchumi wa taifa letu la Kenya. Pale tulikuwa na matatizo ya mambo ya madeni, na niliwaeleza ya kwamba hatutaendelea kuwa nchi ambayo ni ombaomba. Kazi ya uchaguzi wananchi wametimiza kwa kura zao. Nafasi iliyoko sasa sio yetu viongozi kubishana. Nafasi iliyoko sasa ni ya wananchi wa Kenya, maslahi yao, matakwa yao, mahitaji yao, watoto wao wapate kusoma, tupanue nafasi ya kuzalisha chakula, tupange ajira ya vijana wetu katika taifa letu la Kenya, na tupange vile tutazalisha mali, tuondoe umaskini katika taifa letu la Kenya.